فاطمة أم أبيها فاطمة، يؤذيني ما آذاها، يرضيني من أرضاها، أم أبيها فاطمة. فلذة من كبدي فاطمة، قال الحبيب بضعة من جسدي.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in. Innahu khairu nasirun wa mu'in. Thumma afdalu salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu katika Uislamu popote pale mlipo, na wasalimu salamu iliyo bora inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu, bismillahir rahmanir rahim, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an tukufu, hakika si vingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuondolesheni nyinyi ahlu bait uchafu na kuwatakasa tahara iliyo kamilifu. Masiku haya ni masiku ambayo aliondoka mmoja wa watu ambao walikuwa ni wataharifu na ambao walihusika moja kwa moja katika hii aya tukufu, naye si mwingine ni Bibi Fatima alaiha afdalu salatu wassalam. Bibi huyu ambaye ni mtukufu katika Uislamu, bibi huyu ambaye ni mama wa al-Imamu al-Hussein wal-Hasan, binti huyu au bibi huyu ni mtoto wa binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na bibi huyu ndiye mke wa sahaba na imam na khalifa wa Waislamu Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa hiyo kitizama tu kinasab, tayari bibi huyu ni mtukufu kwa upande huo, lakini pia vile vile bibi huyu ni mtukufu hata kimatendo, kwa sababu ni mtu ambaye alihudhuria hata katika Shaab bin Abi Talib pale ambapo mtume aliwekewa vikwazo na washirikina. Pia vile vile alihama na akawa miongoni mwa almuhajirin. Ni masiku ambayo Waislamu hususan wafuasi wa madhahibu ya Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam wanakuwa na majonzi kwa kuondokewa na mtu mtukufu kama huyu. Fatima ni nani? Tumsikilize Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Bwana Mtume alimshika Bibi Fatima mkono wake, kisha akasema maneno yafuatayo: man arafa hadhihi faqad arafaha, yule yote ambaye ameshamtambua huyu Bibi Fatima hakika ameshamtambua, na ambaye waman lam ya'rifuha fahiya Fatimatu binti Muhammad, na ambaye hajamjua basi huyu Fatima ni binti ya Muhammad, binti ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hiya bid'atu minni, naye ndiye pande la nyama yangu, naye ndiye anayetokana na mimi. Wa hiya qalbi, na huyu ndiye kipenzi cha moyo wangu, huyu ndiye moyo wangu. Wa hiya ruhi allati baina jambi, man adhaha faqad adhani wa man adhani faqad adha Allah. Huyu Fatima ndiye kipenzi changu, huyu Fatima ndiye mtu nayempenda, huyu Fatima ni binti yangu wa kipekee ambaye nampenda mno. Atakayemuudhi Fatima hakika ameniudhi mimi, na atakayeniudhi mimi basi amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Tarikhi inatuambia mtu wa kwanza katika Ahlu Baiti Nabi aliyeondoka duniani ama kufariki alikuwa ni yeye Bibi Fatima alaiha afdalu salatu wassalam, baada ya kufanyiwa maudhi na umma wa Kiislamu na baada ya kupigwa, basi akaondoka bibi huyu duniani akiwa amewakasirikia wale waliomdhulumu na wale ambao walimuudhi. Na watu wanayemuudhi Bibi Fatima hakika wamemuudhi Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaomuudhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakika wamemuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanaomuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala hakika hapana mashaka kwamba wataingia motoni na humo watadumu. Kwa hiyo ni masiku ambayo Al-Imamu Ali bin Abi Talib, Al-Hasan wal Hussein walipatwa na majonzi kuondokewa na Bibi Fatima alaiha afdalu salatu wassalam, binti ambaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia, nilikuwa nikikumbuka peponi, nilikuwa nikiimisi pepo, basi nakuja kumnusa au kumwangalia Bibi Fatima alaiha afdalu salatu wassalam. Tunajua kwamba mtoto huyu alipatikana Mtume alipoenda peponi, Mtume alipoenda Miiraji akapewa tunda, tunda hilo akalila, na ndipo aliporudi akakutana na Bibi Khadija, wakaweza kupata mtoto huyu ambaye ndiye alikuwa ni Bibi Fatima. Kwa hiyo Bibi Fatima ni sayyidatul nisa'il alamin, ni mbora wa wanawake katika ulimwengu huu. Yeye ni tunda la peponi na Mtume alikuwa akimpenda. Kwa hiyo tunatoa mkono wa majonzi na mkono wa pole kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam, hususan kwa al-Imam wa zama hizi ambaye si mwingine ni al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Assalamu alayki ya sayyidati wa maulati ya Fatimatu Zahra. Assalamu alayki ya sayyidati wa maulati ya sayyidata nisa'il alamin. Assalamu alayki ya sayyidati wa maulati ya Umm al-Hasan wal Husayn. Assalamu alayki ya sayyidati wa maulati ya bid'atan nabii al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa sayalamu alladhina dhalamu haqqa Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يرضيني من